Hiyo hapo anaingia kwenye ibada. Anapokuja kwenye misa takatifu, sio kwamba anakuja kushiriki ibada, anakuja kukutana na Yesu,
Anaenda kukutana na ndugu yake,
anakuja kukutana na rafiki yake kipenzi Yesu. Ndio sasa hapa anakuwa na hamu, anatoka nyumbani naenda kukutana na rafiki, akiwa na sababu fulani ya kwamba akose. Kwa mfano misa, ataumia, nimekosa nafasi, nilikuwa napenda, lakini basi hapa siwezi kukutana na rafiki yangu kwenye ibada.
kwamba muumini aione misa katika mtazamo huo, yani hapo sasa huyu hawezi akakosa huyu
Kuja kukutana na rafiki yake, yani ni hapo tuko kwenye uhusiano binafsi.
relationship.
Personal relationship, personal relationship. Kwa hiyo sisi tunasema tunashuka kutoka kichwani kwenye kujua, kufahamu, knowledge. Unaona kuna knowledge of Christ. Eh? Tunakuja kwa sasa nakuja kwa personal relationship, to love.
To be sure, to be certain. Na pengine padri, kwa nini mtu anakimbilia kwa mganga wa kienyeji zaidi na amebatizwa na anaacha kukimbilia kuomba kumuita padri? Kwa uzoefu wako.
Kwa uzoefu katika muda mdi pale pale kwamba tunapofundishwa imani na tunafundishwa faida, yani faida ya imani kwamba unamwamini Yesu Kristo, muamini na nampokea, yani kumutazama Yesu Kristo kwamba yeye ana nguvu, ana uwezo wa kuniponya, wa kunipigania katika shida hii ninayoipitia. Manake unakuta hatujafikia hapo. Yesu namfahamu, namuamini, ni kama yuko mbali na mimi, ni kama sasa mganga wa kienyeji yuko karibu na mimi. Yani mganga wa kienyeji anaweza akanisaidia haraka, yani kama anavyoenda kwa daktari anapokuwa na malaria ili ampe Panadol. Sasa ili kuona kwamba katika haya mazingira mengine ambayo labda anaweza akajikuta anaingia hata kiroho. Unajua kuna kutafuta tiba ya kimwili na ya kiroho.
Yes.
Kwa unajikuta kule kuona kwamba kuna msaada wa kiroho zaidi hata wa kimwili kutoka kwa Yesu wake anayemwamini na anayempokea, ili unakuta halipo ama hajafikia katika hatua hiyo, anabaki kwa ajili ya kumfahamu, lakini kwamba anaweza akamsaidia kama anavyokimbilia rafiki yake, kama nilivyosema kwamba Yesu ni rafiki yangu, ninapokuwa na shida naenda kwa rafiki yangu kumuomba msaada, hebu nisaidie katika hili. Unakuta hilo kwa sababu hajafikia katika hatua hiyo. Sasa ule mganga wa kienyeji ambaye ana nguvu anamkimbilia kama anavyokimbilia hospitalini kwa daktari anayetibu kimwili. Kwa hiyo huyo mganga wa kienyeji maana yake anamuona ana uwezo kuliko Mungu.
Ana uwezo zaidi kuliko Mungu.
Kwa hiyo imani iko chini pale pale, imani iko kichwani, haijaingia moyoni, haijaingia katika nafsi, ili kwamba shida nilionayo Yesu anaweza. Pamoja kwamba na msaada mwingine ambao naweza nikaupata, Yesu anaweza na yeye nimkimbilie. Sasa kuna kwingine ambapo sipashwi, kutokana na imani yangu sipashwi kwenda huko, naenda kwenye kuwahudumia. Kwa mfano wagonjwa, kuna aina wawili ya wahitaji wa huduma ya kiroho ama tunaoenda kuwahudumia.
Wagonjwa.
Kuna ambaye anajiombea huduma yeye mwenyewe na kuna ambaye anaombewa. Yule ambaye anaomba huduma yeye mwenyewe, huyu ni yule tayari amepiga hatua, anasema naomba mniombee. Mwingine unakuta anaishi hata katika mazingira, wengine wale wanaomtunza, wengine hata sio hata wa imani hiyo, ni imani tofauti. Anasisitiza yeye mwenyewe, naomba mniitie katekista, naomba muende kuniitia padre. Wanakuwa ameshapiga hatua. Ila kuna wengine wanaombewa, yeye mwenyewe hilo halione. Padre unafika kumhudumia mgonjwa, unamsalimia, unampa pole pole na changamoto ya afya, basi nimekuja kukuhudumia, unahitaji huduma gani? Unakuta anakutazama, hana jibu, hana jibu, anakuwa yupo haelewi. Kwa hiyo hapo vile vile ndio pale ambapo kufaidi sakramenti katika changamoto mbalimbali, hasa kwa namna ya pekee katika ugonjwa, kwamba mgonjwa yeye mwenyewe aone kwamba ana msaada huko, ndio itatusaidia hiyo vile vile kutokimbilia mganga wa kienyeji. Kuna wengine wanapelekwa kwa kulazimishwa na wanalalamika, nataka nitie padri, Acha nipeleke huko, wanapelekwa na ndugu zao. Kwa hiyo ni wale ambao wameipata mafundisho. Tunatakiwa kwa hiyo tuangalie pale ambapo tumefanikiwa. Kuna wengine ambao yale mafundisho wameyapata, wakati mwingine wao ndio wawe wainjilishaji. Ndio maana nasema uinjilishaji ni wa sisi sote, sisi wahudumu ambao tumetoa maisha yetu kwa ajili ya hiyo, lakini na wale ambao wameipokea imani ni waumini walei, lakini wainjilishe kwa sababu wanauelewa fulani, tunaita experience, wana experience fulani ambayo inaweza ikawasaidia na wenzao. Kwa hiyo ni mwaliko wangu hasa kwa waumini walei washiriki uinjilishaji. Washiriki uinjilishaji. Naona walei kupitia ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu ya Kristo, wanapobatizwa na katika kipaimara wanavikwa nguvu ya Kristo, wanakuwa vile vile makuhani, wanakuwa manabii, lakini vile vile wanashiriki na kazi ya kuongoza. Kwa hiyo katika hilo wanahitaji kulishiriki katika kuinjilishaji ili wasaidie katika kuwainjilisha wale wenzao, kuliko pale kufikiri kwamba ndio wainjilishaji ni sisi mapadre labda na makatekista na watawa. Kwa hiyo washiriki kwa kina, tutatembea, imani itaendelea. Na hiyo vile vile ni hatua katika kuinjilishaji, ni kuongeza methodology kutoka wamisionari kuhani tupate wamisionari ambao ni wazalendo. Sasa tupate wamisionari vile vile walei katika kuinjilishaji, imani itaenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.